Bado ninatafakari ipi ni hatima ya maisha yangu, siku ambayo maisha yangu yatafikia kikomo, siku ya mwisho kuvuta pumzi katika mwili wangu, siku ambayo nitaondolewa katika ulimwengu huu wa kimwili. Nitakuwa nimefanya nini? Mambo ambayo yatanitangulia huko niendako, au hata nitakayoyaacha ambayo yatanifanya mimi nikumbukwe na nitakayoacha. Na itafakari sana hiyo siku, isije ikawa kizazi changu kinalichapa kaburi langu kwa fimbo, kwa kuwa sijatimiza ndoto na malengo niliyojiwekea au kusudi lililonileta duniani. Haya ndiyo mambo yanayoniogopesha, hasa hili la kufa bila kutimiza kusudi langu, kufa bila kipawa changu kufanya kazi. Je, itakuwaje? Na si hivyo, wapo watu wengi sana wanaonizunguka, ninaowaona au nisiowaona, ambao wao hunitazama. Nikishindwa mimi, nitafanya kundi kubwa la watu wakate tamaa na kushindwa kabisa. Acha huduma zangu ziendelee kung'ara ili ziwaangazie watu. Hilo likitendeka, basi mwisho wangu utakuwa mwema, lakini nikishindwa, ole wangu. Mambo ya msingi: jua vikwazo ulivyonavyo katika maisha yako. Chukua jukumu la kutatua vikwazo vyako kwa kutambua nafasi ulionayo katika maisha yako. Jifunze namna ya kujitengenezea connection katika maisha yako. Jiulize unahitaji nini katika maisha yako na tetea nafasi yako ya kimaisha. Jina langu naitwa Joakim Chawe, mwandishi wa vitabu na makala mbalimbali za kitaaluma. Usikose mfululizo wa makala yangu hii inaitwa Hatima ya Maisha Yangu. Vilevile unaweza kujifunza zaidi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwepo Facebook, YouTube na Instagram kwa kuandika Joakimworkproduction. Kisha usiache kulike, kusubscribe na kutufollow. Asante sana.